Mtazamaji wa An-Nur Online TV, na muda huu sasa ndio tayari tunahitimisha yale matembezi ambayo tumeanzia tangia mchana, lakini jua tayari limesha zima na sasa hivi ndio tunafunga. Lakini pia tulivyokuja hapa katika ukumbi wa Karimjee tumepata kusikia mambo mengi kubwa. Mgeni rasmi ametoa hongera kwa Watanzania ambao wamekuwa watulivu katika swala la kuunguliwa kwa shule za Kiislamu, lakini pia ameendelea kutusisitizia amani, amani, kwa sababu amani ndio jambo la msingi katika dunia hii.
Katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupokea matokeo ya uchaguzi mkuu, nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba kwa vyama vya siasa, wagombea, lakini pia na wafuasi wa wagombea wa nafasi mbalimbali, wanahabari na kila mdau anayetakia heri nchi hii kuwa na utulivu na wenye subira wakati huu ambako matokeo yanaendelea kutolewa. Ndugu Waislamu, sote tunafahamu kwamba amani ndio msingi wa kila binadamu kufurahia maisha ya dunia hii na kufanya ibada zake kulingana na imani yake. Kwa hiyo tunapoazimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kila sababu ya kumuenzi kwa kufuata mafundisho yake, hususana swala zima la kuenzi na kulinda amani ambayo wakati wote tunaizungumza. Nitoe rai kwenu viongozi wa dini na waumini wenzangu wote, tuendelee kuvumiliana, kustahamiliana, kuwa na subira, hususani pale zinapotokea tofauti miongoni mwetu. Kama mnavyofahamu, kuvumiliana na kustahamiliana ndiko kulikotufanya tuendelee kuwa wamoja mpaka leo katika nchi yetu. Kila mmoja wetu anapaswa kutambua kuwa anao mchango mkubwa katika kutunza na kuimarisha au kuimarika kwa amani na umoja wa nchi yetu.
Hivi karibuni matukio ya uchomaji moto katika shule zetu yamekuwa yakiendelea na kuzusha sintofahamu katika jamii. BAKWATA inaendelea kulaani vitendo hivi vinavyotokea ambavyo ushahidi wa kimazingira unaonyesha matukio haya ni ya kupangwa. Hadi sasa tunajiuliza kama ni mpango wa watu, je, wana dhamira gani, hasa ukizingatia matukio haya yameshamiri katika shule zetu za Kiislamu zaidi. Katika hatua za awali za kujihami na matukio haya, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaendelea kuwasihi na kuwataka wadau wote wa mashule kuchukua tahadhari kwa kuimarisha ulinzi katika mashule yote, katika shule zote, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha miundombinu ya mashule iko vizuri kama vile umeme, uzio, kuweka vifaa vya kuashiria moto, kamera, walimu, wanafunzi na wadau wengine kupatiwa mafunzo ya namna ya kutumia vifaa vya kuzima moto na kadhalika. Hivyo baraza linaendelea kuiomba serikali na vyombo vya usalama kuongeza juhudi katika kushughulikia kadhia hii ambayo inaendelea kuongezeka kila wakati na kuathiri maisha ya vijana wetu mashuleni pamoja na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na maisha ya vijana wetu.
Ndugu Waislamu, nikiwa nakaribia mwishoni, naomba nitumie nafasi hii kuwapa pole nyingi sana kufuatia matukio kadhaa ya kuungua kwa shule zetu za taasisi ya Kiislamu. Utulivu wenu umesaidia sana serikali kufanya ufuatiliaji na uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha haya yote yanayojiri kwenye taasisi zetu za elimu. Baada ya uchunguzi, serikali itatoa taarifa kwenu, kwa maana kwa BAKWATA, ili pia iweze kuitafakari tena hiyo, na pale ambako tutagundua uwepo wa kikundi au mtu kushiriki moja kwa moja kwenye matukio haya, hatua kali zitachukuliwa.
Hii ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia tuweze kujitathmini. Maulidi hii ni sawasawa tunaangalia kioo, tujitathmini mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu pamoja na waja wengine. Lakini twende mbali zaidi, tujitathmini mahusiano yetu katika familia na hali zetu za kiuchumi.
Pamoja na wanaosikiliza, Dar es Salaam ni salama kama ambavyo liko jina lake, bandari ya salama, mji wa salama, mji wa amani. Tumejipanga vizuri, tusherekee vizuri na tuhakikisha hata huko tunapoishi tuishi kwa amani. Niwaombe wale ambao tumesema vizuri hapa, tumemaliza kupiga kura, taratibu zinaendelea kwa ajili ya kuweza kufanya kuhesabu kura na kupata wale ambao wameshinda. Niwaombe tu wale ambao nitoe rai hawakufanikiwa, taratibu zipo. Kama hukuridhishwa, hukufanikiwa, zipo taratibu za kisheria zinazokubalika ambazo tumeelezwa tufanye nini. Wale wanaodhamiria kufanya mabaya, wanadhamiria kuhatarisha hali yetu ya utulivu na amani. Kwa sababu ya amani ndio maana tuko hapa, tumeweza kufanya tukio hili adhimu. Mimi niwaambie tu, msifanye maandamano, msifanye vurugu bila kufata sheria. Kama hamna kibali, msiandamane.
Lakini pia umemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge akiwa anasisitiza, pia Mufti wa Tanzania alikuwa anaongezea pia kuhusiana na swala la amani, kutokana na tayari jana tumeshapiga kura, lakini amani inahitajika iendelee leo mpaka kesho.
Niwaombe Waislamu na Watanzania katika kipindi hiki ambacho tumepita cha kupiga kura na kipindi kilichosalia kuwa watulivu na kukubali uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukubali matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio muumba wetu na yeye ndio anafanya akitakacho kwetu sisi. Na kule kupinga hayo ni kupinga matakwa ya Mwenyezi Mungu na kupinga alichokichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe watulivu kipindi chote na daima na abada tuwe watu wazuri, watu wa amani, watu ambao tuna mahaba na mshikamano katika nchi yetu, na tuwe watifu kwa viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa mamlaka, ili tuweze kupata maendeleo katika nchi yetu. Mwisho, tufanye dua nyingi sana. Inaonekana kwamba Tanzania iko katika kipindi inahitaji dua nyingi sana, na dua haitakiwi kuacha. Kuna kitu kinaitwa al-ilhah, yani kufanya al-muthabara, kudumu katika dua saa zote, watu wadumu katika dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika vita vya Badri alimuomba Mwenyezi Mungu mpaka akaonekana jinsi mikono yake alivyokuwa amenyanyua Mtume.
Umma wa Kiislamu unapaswa kueneza uadilifu, utulivu na amani kote nchini na kwinginepo duniani, kwani Uislamu ni dini ya amani na salama. Katika mtizamo wa Uislamu, usalama una maana ya amani na utulivu katika jamii. Usalama na minyumbuliko yake ni neno lililotumiwa mara nyingi katika aya za Qur'an tukufu. Katika kuonyesha umuhimu wa amani na usalama, neno usalama limezungumziwa katika Qur'ani katika aya zipatazo 140 katika kitabu hicho kitukufu. Kwa mtizamo wa Uislamu, usalama na Uislamu ni maneno mawili yanayoambatana, yenye mfungamano na yasiyotengana. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuagiza katika Qur'ani kwa kusema: enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu nyote, wala msifate nyayo za shetani, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi. Qurani sura ya 2 aya ya 208. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linawapongeza sana wananchi, serikali pamoja na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia na kutunza sana amani ambayo ni tunu tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu katika nchi yetu ya Tanzania.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Hassan Saidi Chizenga au Sheikh Chizenga, ni katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Tuko katika shughuli hii kubwa ya kufurahia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akili za watu zimetengenezwa katika mfumo ambao kuadhimisha wakubwa wao. Kila nchi kuna siku ya kumwadhimisha, kama Tanzania Kuna siku ya kuadhimisha baba wa taifa na mengineyo. Sasa ulimwengu mzima hakuna dini zilizokuwa kubwa zaidi ya dini mbili zilizopo, na hapa nataka nizungumzie dini ya Uislamu ambayo chimbuko lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mungu alipomzungumzia akamzungumzia akaja ili atufundishe kitabu na atufundishe hekima na atutakashe na tabia mbaya, na hakuna kipindi ambacho ulimwengu una haja ya kuweza kupata matakasho ya tabia kama kipindi hiki, kwa sababu ndio kichaka ambacho kinasababisha madhara yoyote ambayo tunaweza kuyapata katika dunia yetu. Kwa hiyo ni siku na ni haki kwa sisi kukumbuka na kuadhimisha siku hii adhimu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wito tu ni mmoja, ni kwamba basi jitahidi wewe mtu ambaye umepata habari kama hizi na umejua Mtume kazaliwa na ukajua kwamba mafunzo yake yameenea ulimwengu mzima, jitahidi basi upate kitu cha kujifunza kutoka kwa Mtume uweze kukitumia, ili huenda ikawa sababu ya kufanikiwa kwako katika maisha.
Naitwa Saleh Omar, ni mjumbe wa kamati ya maandalizi, lakini pia ni mdau katika kiwanda cha NIDA. NIDA ambao kila mwaka tunafanya sherehe kubwa ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitoshi tu kusherehekea kuzaliwa kwake ikawa basi tumeondoka tumemaliza bila ya kusoma chochote katika maisha yake Mtume na katika mafunzo yake ambayo ametuachia sisi kama wafuasi wake. Kubwa ambalo tunalisoma, umoja, mshikamano na upendo. Kwa maksudi kabisa kuelekea katika baraza hili la Maulid, taasisi ya NIDA Textile wakishirikiana na Frizania Madina tulikusanyika pale City Mall, tukatembea Zafa, matembezi maalumu kuja moja kwa moja katika viwanja hivi vya Karimjee, tukionyesha mapenzi yetu, furaha yetu na katika kukumbuka kuzaliwa kwa mkombozi huyu wa umma. Wito wetu kwa Waislamu, tumsome Mtume, tujue nini alitufundisha na tufuate mafundisho yake. Kutofautiana ni kitu cha kawaida kiitikadi, katika maeneo tofauti, lakini kubwa ni kwamba tuwe wamoja, tutofautiane lakini tusigombane. Asante.
Mshukuru kwanza Mheshimiwa Rais, vyombo vya ulinzi na usalama kutuachia jambo hili likaenda vizuri na kutuangalia usalama wetu, lakini isitoshe inshallah hawa ndugu zetu NIDA Textile, Rabiu Nur Group na Mema Jamaat na Kachi Jamaat na Sunni Jamaat, Faizani Madina, hawa ni watu ambao alhamdulillah rabbil alamin wamefanya ijtihad ya kufikia katika hali hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri, hususan ndugu zetu ambao ni wakubwa zetu Hamza Pardesi na mzee wake Rafik Pardesi. Wote hawa ni katika jitihada zao za kuhakikisha Waislamu tunakuwa kitu kimoja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadullahi ma'al jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale waliokuwa pamoja. Mwenyezi Mungu inshallah adumishe umoja wetu, inshallah atujalie kheri, tuwe wenye kubahatika inshallah kufanikiwa kufufuliwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Nikiripoti kutokea hapa ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, naitwa Nasra Pembe, An-Nur TV.